Ndani ya episodi ya 87 tunaendelea kusonga mbele. Bonge la movie la hapa limetulia kinoma noma kutoka idara safi ya Flavor himself, niite DJ Junior, niite The Magnetic Voice himself, kama dazani ya burudani eh? Mamzuka ni kama yote hivi, tunaendelea kurindima nayo The New Chapter. Ebana, upande wa pili huko washikaji ndio hivyo wanaamua kuwasaidia watu kulingana na fujo na majanga yaliyoweza kutokea kwa sababu ya ile ambulance. Sasa Tanggol kitakachokuwa kimemkuta huyu jamaa bwana ni mtu ambaye haeleweki yani. Yaani anajiweka direct kwenye matatizo tu. Ambulance ilikuwa inaenda haraka, eh? Lakini ajali ile anaweza kufa hata.
Huli yun!
Huyu jamaa si vipi? Anasema ina maana nyinyi hamjui Tanggol eh? Yule jamaa ana moyo wa shujaa yule. Yaani ana hero heart, ana moyo wa shujaa. Moyo wa shujaa ni kusaidia watu.
Ang nakikita lang sa kanya yung mga masamang nagagawa niya.
Mbali na makosa anayoyafanya wakati mwingine ndio hivyo kwa sababu ya moyo wake wa kishujaa. Eh bana, huyu jamaa akatoa msaada, alikuwa anarudi kwa wadau sasa.
Oh, ayun si Tanggol!
Huyu jamaa si Tanggol huyu hapa kama jini hivi. Yaani jamani anatoweka akirudi yuko fiti. Ambaye nashukuru uko salama.
Anong nangyari sa...
Tanggol, nini kimetokea kwenye ile ambulance?
Ba sila?
Umewaokoa wale watu?
Oo.
Anasema oh, ndio, nimewaokoa tena wote. Pamoja na mtoto yule.
Teng.
Anasema Intenge, inabidi tuondoke ile eneo hapa haraka na mara moja kwa sababu watu wameshaanza kututambua sisi. Tunaelekea City Hall. Walikuwa wanaelekea City Hall ambako kwa ajili ya kwenda kuonana nani na bibi ili wajue yanayoendelea. Sasa huko City Hall hao wamenyimwa dili. Kwa hiyo sasa hivi hawatakuwa na maisha. Sasa wafanyeje? Na wenyewe wakaona mbuya mbuya, haiwezekani sisi tumenyimwa dili alafu washenzi tunawalinda hao jamaa wanapiga hela tu. Alafu wanapiga hela za serikali. Unaona, baada ya wao kunyimwa ndo wakagundua kwamba hili ni kosa, wakaona wawarudie sasa. He. Wewe sisi tunaenda wapi? Haiwezekani wakatunyima dili hao washikaji. Sweetheart,
Hindi tayo dapat basta-basta.
hatukati tamaa kirahisi, lazima tupambane nao jamaa, tule nao sambamba. Eh? Hii ni issue ya maisha yetu, tuongee na yule mwanamke yule mbunge. Wanaenda kuongea na yule mama mbunge. Wakati mama mbunge naye anapita huyu hapa. Yaani sasa hivi nakwambia leo City Hall pamedata. Eh bana, mfix matatizo yenu. Lakini lazima tulipe mea eh. Tunaweza tukazungumza na mea wewe sikiliza. Nyie ndio sababu ya haya matatizo leo tunalaumiwa sisi kama familia Guerrero. Jina letu limeingia kwenye matatizo kwa sababu yenu nyinyi cockroach, yani wamende nyinyi. Wewe congresswoman wanamuita mama mbunge. Mbunge jamani, wewe subiria mama si akaona hivi wewe unawezaje kutuambia sisi tuweze kuondoka hivi?
Sabi! Ang kikitain ninyo?
Wewe unatukata sisi ili uendelee kupata faida eti eh? Sasa mama si akalopoka ile tamaa. Mimi huyu.
Ako ngayon ang ituturo.
Kwa hiyo sasa unanilaumu mimi eti eh?
Talaga may
Nyinyi watu mmesababisha matatizo yote alafu mnaanza kuleta balaa.
lang people.
Raia, hebu angalia wanavyopiga makelele.
Itong mag-asawang to, ilang relief
Nyinyi ndio wapumbavu. Mmetuuzia vitu ambavyo vilikuwa vimeshaharibika, alafu vyote vime expire, mnatuletea sisi hapa, hamjui hata kama vitu vime expire.
ang mga na yun lahat.
Ina maana mlikuwa hamjui kama vile vitu vime expire. Anasema sio kweli.
Nyo lang kami.
Sisi tu tuliagiza vitu vizuri, nyoongo. Wakaanza kurushiana vidole.
Mag-asawang to?
Nyinyi ndio wala rushwa, washenzi wakubwa.
Di ba?
Majizi mmeibia serikali, lazima washenzi skama wakubwa nyinyi, matapeli watapeli. Sisi hapa ni victim. Angalieni sasa familia Guerrero tunaendelea kulaumiwa kwa sababu tuliwapatia tenda nyinyi. Kwa hiyo tayari hawa leo wanakutana na kesi. Kwa hiyo kesi ikiwa nzito, hawa ndio watakamatwa. Maanake wameidanganya serikali na kuleta vitu vibovu katika manispaa. Sasa watadili na kesi. Mama angalia, unavunga kama wewe uko innocent, huna hatia eti. Mama naye hapa anajilinda, anasema hakika wewe mpuzi, unavunga kama wewe huna hatia eti eh? Kubali, nikubali nini? Wewe muongo. Wewe ni mshenzi, ulikuwa unajua kila kitu, tutatoa na sisi kila kitu pale pale balaa ikaanza. Afu kibaya zaidi kuna waandishi wa habari. Wala rushwa na mtoto wake, funga mdomo mama akavutwa nywele. Barangati silikaanza. Mzee naye kuona mlembo wake anapigwa, kukawa kumechangamka. Kanyagwa mama akala mbuti. Pumbavu mkubwa, unaendelea kuniongelea mbele za watu hapa, mbele ya waandishi wa habari, mimi mla rushwa. Shensi, bana, balaa likaanza. Mama. Mama anakutana na kisanga leo pamechangamka hapa. Ukiwa kiongozi mla rushwa lazima upate skendo kama hizi na utakuwa kila siku na kazi za moto. Shenzi wanacheza na mimi wapumbavu wakubwa. Hatujamaliza, we are not done. We are not done. Yani hatujamaliza. Bana, watu huku nakwambia waandishi wa habari wanahoji. Jamani ni kweli hatuyasikia. Wanaitwa monsters kama Salaia na wenyewe kwa sababu wana hasira walivyokuja kugundua hawa ndio walipewa tenda na serikali, na maana hawa ndio walileta vitu vi fake. Kwa hiyo hawa ndio tuanze nao kwanza kabla ya serikali, wakaanza kuwakunguta kichapo hicho babake. Bana, hapa jamani, jamani, jamani.
Kama mnavyoona watu wamedata, na sasa hivi nakwambia wamekwenda kugundua washenzi waliotoa vyakula vilivyo expire. Sasa ni kifinyo kama mnavyoona, yani live bila chenga. Mimi naripoti hapa watu wanapigwa kama mnavyoona. Jamani, eti mnazungumzaje hili swala la kuwapiga? Nakwambia waandishi wa habari hawa ni hatari kinoma noma. Lakini uzuri mwandishi akawa anajaribu kutenda haki kidogo, kwamba hakuruhusu wale watu waendelee kupigwa, japo alianza kuripoti kwanza kama mnavyoona watu wanavyowadunda, afu yeye akaingia pale na akaanza kuzuia. Acha tu haya mambo haya. Kila kazi ina changamoto. Unafikiri waandishi wa habari ni kutangaza kwenye redio tu, kwenye TV ndio mambo kama hayo. Unaenda kukutana na shughuli kama hii, unafuata story kama hii, lazima uhoji watu. Watu wana marungu, mara ngumi, kichapo, mara kamera yako imepigwa imevunjika, ni balaa. Ilikuwa ni vurugu mechi bwana, walikungutwa, walipigwa. Leo hakuna cha Don Anita wala Don Masini hapa, ni kipondo. Hili ni jambo la kujifunza. Ukitenda ubaya utakutana na ubaya. Epuka sana kutenda ubaya katika maisha yako, kwa sababu hiyo ni akiba umeitunza. Siku moja itatoka tu, itakuja kwako tena itumike vizuri. Si unajua akiba huwa haiozi, eh? Kwa ukitenda ubaya ni kama umetunza akiba ya ubaya ambao siku moja na wewe utakuja utendewe muda wowote.
Gagawin mo lahat para makaligtas sa ibang buhay.
Yaani umefanya kila kitu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Yaani unashindwa hata kuokoa maisha yako wakati mwingine kwa sababu ya kuokoa maisha ya watu wengine. Bado unafika hapo anakuta unatoa kichapo, piga piga piga, rungu, buti, chapo. Jamani inatosha. Pumbavu nyinyi ndio mnatunzia vyakula. Bana yule si Masini yule na mke wake wanamuita Don Anita. Walikula kichapo, raia wana hasira wa ndugu zao wamekufa, afu unaanza kuleta habari za kuleta ujinga ujinga hapo. Inatosha jamani. Jamani kwenda huruma, mama akapigwa. Uzeni unakuwa tapeli. Jamani. Hawa sasa hawa karibu wajifiche kwa sababu pale polisi wanaweza kuwaona ikawa balaa. Don Masini huyo kapigwa leo kinyama. Vitu vya shortcut havifai jamani. Pambana. Lakini Tangoli bado alienda kuwasaidia.
Kumasing! Aling
We Don Masini. Bana Tangoli, kuwa na huruma na sisi Tangoli tafadhali.
Parang
Bana mwandishi wale sikasikia Tangoli tena huku.
inutusan
Kuwa na huruma. Sisi tulifuata tu yule mbunge alikuwa anatuambia.
Hindi namin kayo...
Bana sasa. Bana nyukeni. Sasa wakati waandishi wa habari waliona bana yule Tangoli. Tangoli nikumbuka ni alikuwa mgombea wa umea, alafu mwisho wa siku aonekana hapo, waandishi wa habari wakaona bonge la habari ili wewe. Bonge la habari ile.
Bilis!
Bana wewe fanya haraka, fanya haraka. Namjua yule jamaa. Bana pale pale mwandishi wa habari anaona hii ni story, anaanza kunyemelea. Ananyemelea, ananyemelea ili aweze kupata taarifa. Yuko na kamera wake, kameramani wanaendelea kutaka kupata taarifa. Bana mzee akasaidiwa na hatimaye akapelekwa paka pembezoni kidogo. Bana mwandishi wa habari anaendelea kurekodi na anafuatilia vizuri sana. Lengo anataka kujua.
Ito na lang ho kayo.
Anaambiwa naomba utulie hapa kidogo mzee.
Ano ba rin?
Bana, nini kilichotokea kwako?
Pinugbog kami.
Anasema wale watu washenzi walituambia tujaribu wametuzunguka. Kwa nini?
kasalanan
Kiukweli ni makosa ya Glelo. Wao wanawalaumu Grelo. Anasema walituagiza sisi tujaribu kutafuta vyakula vile vya kusaidia watu ambao walikupata majanga ya moto.
tao po kasi naman.
Kwa hiyo kuna watu wamekufa kwa sababu ya vile vyakula vina sumu.
Binigyan
Ni kwamba walitupatia pesa zipatazo 800 katika kila package ya chakula cha kwenye kopo.
po namin yun eh.
Wakatuambia kwamba tugeuze bajeti, kwa sababu bajeti ile ionekane kila kopo ni shilingi elfu ngapi? 1,500. Sasa kama kila package ilikuwa ni 1,500, wao wakaenda kupunguza, yani ile wakaambiwa yani package ilikuwa bajeti yake ni 1,500, ila wao wakaambiwa watafute za 800.
Leche, leche.
Can you imagine? Alafu ile hela nyingine wote wamekula wale jamaa. Unaona?
Pareho lang tayong galing sa hirap. Hindi nyo ba naisip kung ano ang pinagdadaanan na...
Anasema yote kwa sababu ya mambo ambayo mmekuwa mkiyafanya hamfikirii. Sasa hivi mnajua kabisa chakula ni kitu muhimu, alafu nyinyi mnakubali kuangamiza watu.
Tapos na! Wala ba kayong mga konsensya?
Hivi nyinyi hamna hata nafsi. Anasema ndio hivyo, tulikuwa tutaki sisi jambo liweze kutokea.
Sorry yun eh.
Yaani bwana sisi ndio hivyo tu tulikuta tunaambia sikiza, unajua kabisa unapokuwa unampoteza mtu unayempenda inavyouma. Emfikirieni nyinyi mmesababisha watu wamekufa.
Anong klaseng mga tao kayo?
Hivi nyinyi ni watu wa aina gani nyinyi? Yaani mnafanya kila kitu kwa ajili ya pesa ili muwe matajiri. Yaani nyinyi mnawaza utajiri tu.
Mga busabos!
Pumbavu kabisa wale washenzi.
Masisira ang image.
Yaani wale wanaweza kuharibu image yangu wale. Nini kinaendelea tena mama? Si wale wapumbavu, wale wapuzi, washenzi, wale wapuzi kabisa.
Kausap mo dun sa... Ulit!
Yule yani so stable, washenzi wapuzi. Sandy.
Akong ilaglag sa mga tao,
Hebu angalia mbele za watu wameshaanza kuongea ujinga wale.
Ko sila. Ngayon,
Mwisho wa siku wale watu wanaanza kuleta balaa. Na mimi nilichofanya ni mwageuzia lawama. Kazi nzuri mama.
Food poison.
At least sasa hivi tutaweza kuwasingizia wao ndio wameweza kutuuzia chakula chenye sumu.
Ma.
Mama Sandy. Haya, tupisheni kidogo.
Mang Marsing.
Masin.
Nakita namin galit na galit.
Kwa kile tulichokiona watu wana hasira, wanataka kukuua wewe.
Umalis na.
Nafikiri ni bora zaidi ukaondoka ile eneo hapa.
Uwi na kami.
Anasema tunaenda nyumbani.
Kayo makakauwi.
Anasema huwezi ukaenda nyumbani kwa sasa.
Dahil kahit saan kayo pumunta ngayon,
Popote utakapoenda kwa sasa, watu wote watakuona wewe kama mshenzi.
nakita kayo ng mga tao, Papatayin nila kayo.
Na hakika watakuua.
Sa sobrang sama ng ginawa
Kwa sababu ya mambo ambayo umeyafanya wewe mzee.
Alam mo, Mang Marsing,
Unajua nini Masin?
Sobrang sama rin ng loob ko sa inyo.
Nina hasira sana na wewe mzee wewe. Jamaa huko anatoa chozi, anamwambia na hasira sana lakini nataka kujua wewe.
Bakit ang ginawa niyo sa akin?
Niliumia sana kwa sababu ya wewe, mdomo wako ulivyokuwa kishenzi, unasupport watu washenzi. Wewe umekuwa kila siku unaniona mimi ni muuaji wa mtoto wako. Mimi sikumuua mtoto wako. Wala mimi pia sikumuua Edwini. Sasa nataka niwaambie leo. Lakini nyinyi mmekuwa mnanilaumu kila siku kwamba nimemuua Edwini.
Tanggol.
Tangoli.
Tanggol.
Tangoli.
Inig.
Tangoli, umetuokoa leo. Japo ulikuwa una hasira na sisi, lakini bado umetuokoa. Mzee analia maskini.
Naniniwala ako sa iyo.
Kwa kweli sasa nakuamini kwamba wewe sio muuaji na hukuua watoto wangu. Samahani, tusamee sisi. Tusamee sisi. Tusamee Tangoli. Tusamee sisi. Tusamee kwa kweli. Tusamee sana.
Ang tagal kong hinintay ang pagkakataong ito.
Nasubiria nafasi nzuri
Na makausap ko kayong harap-harapan.
Nitaongea uso kwa uso sasa.
Para maipaliwanag sa inyo ang totoong nangyari.
Nitawaelezea nini kilichotokea pale muda utakapofika. Chochote ambacho mlichofanya nyinyi sio kitu kizuri, na mimi nimewasamehe.
Patawad ko na kayo.
Ila anawaambia iko siku ataongea vizuri, atawaambia nini kilichotokea mpaka binti yao akafa. Lakini wao walikuwa wanamuona ni muuaji. Leo jamaa akawasamehe kwa yale yote mabaya aliyofanya na amewasaidia bado. Leo Don Masine haamini upande wa pili huku.
Tayo.
Anaambia tatizo ni dogo. Sasa wale watu wawili wamenitishia mimi kwamba watasema kila kitu wanachojua juu yetu sisi.
Kaya bago pa sila
Kwa hiyo kabla hawajaongea na kusema kwa watu wengine,
patahimikin niyo na yung mga yan.
wanyamazishe wale, wafe wote. Kwa hiyo akamwambia mwanae Jenson na Paulo. Wakaitwa na mtoto wake mama. Meya huyo anaagiza. Akaambia sasa mmesikia mama alichosema eti?
Yun na kung anong gagawin.
Mnajua nini cha kufanya. Ndiyo meya.
Kundi dito sa labas,
Hakuna shida. Kama wale wakiwa hawapo katika City Hall,
isang lugar lang posibleng pakalat-kalat yung mga yan.
kuna sehemu moja tu atakapoenda ndani ya mji wa Quiapo.
Ng mga Dimakulangan.
Naomba mumtafute Dimakulang na mke wake, nyamazisha wote. Wakapewa amri kwa ajili ya kwenda kumuua Dimakulang. Dimakulang ni Don Masini, ndio jina lake, Don Masini Dimakulang. Ambaye alikuwa ni baba wa Mokang Dimakulang pamoja na Edwin Dimakulang. Sasa mzee yuko hatarini. Johnson na Paul wakiagizwa huwa wanaenda kuifanya kazi moja tu kama alivyo bosi wao katili, ni kuua. Katika episode inayofuata baki na mimi ili tuendelee kuona kisanga kinachokuwa kinafuata. Baki na mimi tuendelee kuenjoy, na hii hapa inaitwa The Defender ya tatu, yani Defender, The Defender 3, The New Chapter inasonga mbele mzee baba.